Senior Dave TV.
Hatuko salama.
Hello madam.
Mm.
Yes, nilikuwa nauliza kama hapa kuna shamba inakodeshwa.
Mm.
Unaona hapa? Hapa mnafanana kabisa. Weza kuwafanya ka interview, si ndio?
Pesa.
Yeah, at least.
Naitwa Baba Sandra.
Password.
Password. Unachiti.
Kuna shida?
Messages ziko.
Huyu mtoto ni wako. Huyu mtoto ni wako. Unaweza convince your hata wewe
Achana na mimi.
Nikuache
unaweza convince your wife we spend the time.
Sasa yeye mwenyewe unaona amenona hapa, ni hiyo pesa tu inamlisha.
pesa ya kidney ya mtoto wangu.
Yes, ni hiyo. Kitoka natoka na kila kitu yangu.
Sitaki nikufanyie kitu, sitaki nikufanyie mabaya.
Au watoto unasema
Mnakula naye pesa ya kidney mtoto wangu.
hatujakula naye pesa.
Hmm?
Jesus.
Bro, naomba tu Mungu umenisaidia. Nda huko setani.
Laya, unakuja kuharibu ndoa za watu utasema unafanya interview ya nini?
Yes, my great fans. Tumeweza kupigia huyo madam. Mister, don't forget to play cool. Our mission here is to get Dr. Otieno number. Sawa?
Akikuja na zile viburi zake,
Unapanda pia wewe. First of all, kuweza okay. Naona ni kama ashafika, si ndio? So mister, usiniangushe tafadhali. Juu mimi ndio hapa sifai kuongea sana.
nitajaribu ku control. Naomba tu Mungu nishike the number.
Our aim is to get Dr. Otieno number. Ndio tuende tumtrack saa hii saa hii ajue. Ah, madam, uko aje?
Poa.
Ah, thank you very much. And God bless you.
Thank you.
Si uliniambia nifanye kazi.
Umefanya vizuri lakini nashukuru sana.
Huyo bwanako.
Nimekubali. Mungu akubariki.
Thank you.
Tafadhali naomba msamaha kwa yoyote nilifanya.
Nani huyo? Nani huyo?
Wacha kuongelesha tuambie ni nani.
Nisamehe tu. Najua nilikosea lakini sasa kwa sasa naomba msamaha.
Msamaha.
Tafadhali nakuomba tu.
Nikuulize, unafaa uombe mtoto wako msamaha, si mimi. Au kunifanyia hizo maovu, ni mtoto wako. Na kitambo toke, hata nimeshindwa kueleza mahali mama yao ako. Usiniombe msamaha, tafuta Brighton.
Aki tafadhali niwe nakuomba kwanza at least ukikubali ndio sasa niende.
Yeye ndio umeruin maisha ya mtoto, si mimi, na ulisatoka kwa maisha yangu.
Hapana, usiseme hivyo tafadhali, nakuomba tu, usiseme hivyo.
Please. Unaniomba?
Nakuomba tu. Aki tafadhali.
Ah, acha kuniguza.
Hapana, tafadhali nakuomba tu, just forgive me.
Umekuwa wapi tangu ile siku? Umekuwa wapi?
Nilienda kwa sister yangu at least.
Mm. You know, at this time nilikuwa nadhani utakuja kama we ni mtu amereform.
Hasira ilitokea kidogo ndio nirudi.
Ndio maana hata nikikwambia tuende church umependelea urembo. Hmm? Nilikuwa nafikiria unataka usamewe, unaomba msamaha kama mwana amebadilika.
Nitakubali kwenda kanisani tena.
Sasa umevaaje?
Sini nguo zangu zote niliacha nyumbani.
Mm. How will you convince me that utabadilika?
Aki nimesema kutoka kwa moyo wangu, tafadhali.
Itakuwa rahisi kweli?
Nakuomba tu tafadhali.
Ah, ah, ah.
Tafadhali nimeomba msamaha.
Tuseme tu kweli, inaweza kuwa rahisi.
Niwe kuamua, ni uamuzi kutoka kwako tafadhali, nimeomba.
Okay. Mm.
Nisamehe, sitarudia tena.
Nikusamehe. Ni rahisi kweli?
Pata tu nafasi kutoka kwa moyo wako tafadhali unisamehe.
Mm. You have to show me that you can change.
Nimechange. Sitarudia tena. Sitarudia.
Na nikuulize, sasa hii unataka aje? I mean, vile unataka turudiane na maisha yetu.
Turudiane. Tuendelee na maisha yetu. Ndio.
Uko na birth certificate ya watoto enye umetengeneza zako wewe binafsi. Unakumbuka ukiniambia? So anytime unaweza ropoko na kili uende zako na ubebe watoto wangu. Juu niko na birth certificate zangu, wewe uko na zako.
Nakwambia kwa sasa hizo certificate zote nitararua na tubaki tu na hiyo tumetengeneza tukiwa na wewe.
Oh my God.
Nimerealize hapa nje hakuna maisha. Au wanaume kazi yao
Juu kwanza maisha ushago ilikuwa ngumu, so ukaamua kusacrifice mtoto juu ya pesa.
Nitaishi ushago.
Ushalala njaa tangu utoke Kisumu?
Bado.
Ushakosa hata mafuta ya kupaka?
Bado. Ni tamaa haki.
Ni tamaa. Sijui kama wamama wote wako vile huko. I don't know. Sijui kama wamama wengi wako vile huko. Hebu toka kwangu, kaa huko.
Tafadhali.
I don't kneel down.
Aki tafadhali sitarudia tena.
Kaa huko.
Sitarudia tafadhali.
Acha kunishika.
Nakuomba tu unisamehe. Sitarudia tena.
Hebu niache.
Haki sitarudia.
Hebu kaa huko.
Tafadhali.
Kaa huko.
Umekubali kunisamehe.
Hebu kaa huko. Amka. Kaa hapo. Amka. Aish.
Haki tafadhali.
Unajua leo nilienda kanisa. Sitaki uniharibu roho.
Kusema ukweli nakupenda. Kusema ukweli kumbe ni wewe tu kwa maishani mwangu tafadhali.
Please. Kaa huko. Ulipata Bro Dave alipata kama nimesha kucheat?
Bado. Bado.
Mimi kila wakati nategemea familia yangu na bibi yangu. Wewe umeingililiwa na shetani ukaanza mambo zako. Hata ukitoka saa hii, si leta mama mwingine, nitaendelea maisha yangu na watoto wangu.
Usikubali niende.
Leo hebu kaa huko.
Nirudishe tena kwa maisha yangu mara moja.
Toka. Hebu kaa huko. Ah. Amka.
Usinifukuze tafadhali.
Ah, toka. Enda huko.
Usinifukuze tafadhali. Tulee watoto wetu.
Sasa hii unakubali watoto wetu. Si ya daktari.
Ni wetu. Ni wetu. Ni wetu baba.
Umekubali watoto ni wetu.
Ni wetu.
Na huko wali walikuwa mdaktari.
Ilikuwa ni hasira.
Hasira.
Mtoto ni wetu.
Hebu kaa huko, acha kunipima akili. Amka.
Tafadhali. Kidevs unisaidie.
Kaa huko. Sana nasema nani? Au unasema nini?
Dave, tusaidie tutengeneze haki. Tafadhali. Niko mtu hata kama nikukupea haki nitakupea.
Hebu toka. Nipea nini? Chakula. Eh?
Nitakupea.
Please.
Nitakupea. Au watu basi watoke nje at least tutengeneze tukiwa wawili.
Hey, unataka tutoke nje? Sawa.
Sasa hii siwezi kula.
Kuja tutoke nje.
Please.
Kibe, ni mimi tu, sio mtu mwingine.
Sasa hii roho yangu huwezi ni convince unipe.
Babe, ni mimi tu.
Nimekuambia mara nyingi haiwezekani, please kaa hapa.
Babe, tafadhali.
Kaa hapa. Unanipea nini?
Kama umemaliza.
Hebu kaa hapo. Leta simu yako. Leta simu yako.
Umenisamehe.
Leta simu yako. So nataka tu solve hii problem. Leta simu yako. Mara yangu ya kwanza kuangalia simu yako. Juu umeanza mambo ya ajabu ya ajabu kwa familia. Okay. So huu ndio Otieno wako daktari. Shika.
Nimeachana naye.
Shika tu. Huyu Otieno ndio nilikuwa nataka. Baba ya watoto wako sasa.
Ni wewe, Otieno, ni wewe.
Si mimi.
Hadi watoto wanakufananisha.
Lazima mtoto wangu apate haki yake. I have to look for justice for my boy.
Sasa,
So huu ndio Otieno wako. I'll deal with him until the end of this world.
Achana na stori za Otieno sasa. Ni mimi na wewe sasa tuongee.
Huyu ndio Otieno wako ndio anakuharibia nini?
Kama watu wazima.
Anaharibu nyumba yangu. Sasa enda kwake.
Hapana babe.
Nimeshapata namba mwenye niko nataka. Sawa?
Nimekuja hapa at least tusolve haki, turudiane, tuishi maisha yetu ya kawaida.
Tuza solve, nishapata mwenye aliuza kidney ya mtoto wangu.
Wachana na stori za Otieno.
Imeisha hivyo.
Acha.
Nimesema sitaenda kwake tena.
Acha.
Ndio maana nimekutafuta.
Lazima Unitafute baadaye. Wacha ni deal na Otieno kwanza. Toka.
Hapana, hii yetu ndio important. Achana na stori za Otieno.
Toka. Please, toka.
Sasa tena nitoke niende wapi?
Ah, toka.
Tutengeneze yetu please.
Please, nimesema ondoka. Nenda.
Unataka niende wapi? Mi leo sitoki na siendi.
Nenda.
Tutaenda kwetu, tuanze maisha yetu.
Nitakuita.
Nimekubali nilikosea, lakini nisamehe.
Nitakuita. Utakuja na wazazi wako, watu wa kwenu. Tusuluhishe haya mambo. Wacha ni deal na daktari kwanza.
Na sasa na uko na shida gani? Si ukwe mwanamume.
Nimekuwa mwanamke sasa.
Kwa nini sasa una behave kama mtoto tena?
Yeah. Hiyo ndio justice nataka ya mtoto wangu. Please.
Nimekuja to solve aki issue hii.
Huyu ndio ulisema ni bwana, ni baba mzazi ya watoto wangu mimi.
Hiyo ilikuwa ni hasira.
Ukatengeneza certificate na jina ya Otieno. Na bado umemsave, nikaona vile mna chat kwa messages.
Hiyo ilikuwa ni hasira.
Sasa unakuja hapa kuniomba msamaha. Really?
Hiyo ilikuwa ni hasira, iishe tafadhali.
Haitawaka. Haitawaka. Please.
Kaa chini to solve.
Nilikuwa nimekaa, sasa nimesimama. So, nenda. Toka.
We basi uko na maneno zako. Kaa chini tuongee tu solve hizo vitu ziishe.
Unadhani leo ni kama ile siku?
Basi unataka nini? Unataka nini?
Nenda nitakuita. Nikisha deal na Otieno.
Hapana, tumalize sahi. Mambo na kuitana hiyo mimi sasa sitaki.
Hii sahi bro, huyu Dave tunaweza tafuta, nimepata namba yake.
Kaa hapo at least tuisolve iishe.
Lakini huyu shetani akishatoka hapa. Lazima tuingilie.
Hebu sasa sikia naniita sheitani na tumeishi tumezaa watoto wawili.
Before ifike ni matusi, naomba tuketi hapa chini. We try to solve the issue tuone kama mambo itakuwa sawa, si ndio? Madam,
Yes.
why do you think it is the best time kuomba msamaha kwa bwanako?
Aki, unajua hapa nje maisha sio kuzuri. Nimerealize. Nampenda bwanangu. Nampenda sana.
Umempenda.
Nakupenda babe, kubali tu.
Umependa bwanako na watoto?
Nawapenda wote.
You can sacrifice your kid, your boy. Na ulisema next ilikuwa nani? Mimi.
But sasa nimechange.
What can prove? Huyu mwenye amechange. Tunaweza enda church vile umevaa?
Sinta overdress. Refu.
Huyu ndiye huyu amechange. Ni gold digger huyu. Huyu amechange ukiona. Ama kuja kunipima kile.
Mr.
Hapana.
Baba Brighton, why do you think this is the worst time to forgive your wife?
But I forgive. No, nimemwambia lazima ni deal na huyu daktari kwanza. I'll call her later.
Madam, umesikia vile bwanako amesema?
Yes. But mi nataka tuiishe leo, at least tuisolve iishe. Mambo na daktari tutatengeneza baadaye.
Basi muombe msamaha. Muombe msamaha juu me I have to clarify his final decision. Na ukisikiza vile amesema, you give her time, him time.
Babe. Babe.
Haujanisikia?
Nimesikia lakini
Nimesema hivi, enda tu kwa sister yako huko, nitakuita. Si wazazi wako nyumbani, wazazi wako watakuja wasikie haya maneno.
sasa mbona wazazi wangu sasa inaingia na hapo aje?
Unajua kitambo tuanze kuishi na wewe, hatuja experience such kind of challenge. Unaona? Weka huko.
Sikiza, tulipatana tukiwa wawili.
Sasa huwezi ni convince, hata ukinipea siwezi. Kaa tu hapo.
Tulipatana tukiwa wawili. Vitu zetu inafaa tusolve tena tukiwa wawili.
Yes. Yes.
Mbona sasa una involve wazazi tena?
Lazima wakuje. Unajua wazazi ni wazazi. Wanakutakia wewe pia mazuri, unaona? Hata mi pia lazima, hata kama sina wazazi, nitakuja na pastor wa kanisa wetu.
Sawa.
Watukalishe chini, watu advice. Umenisikia?
Okay, nimekubali, lakini si unisikize kwanza.
Yes.
At least unisamehe kwanza. Tutakaa chini na wazazi. Mtu wote tunataka tukae nao chini, tutakaa.
Nataka tu unisamehe kutoka kwa moyo wako kwanza, tafadhali.
Ndio nimekwambia tangu toke mi nashinda tu kwa kanisa. Ndio maana nataka ni deal na huyu daktari wa kwako. Nikimaliza na yeye nitakuita na wazazi wako, hata namba ya mamako niko nayo, tutaongea.
Ni sawa but
Hayo tu watakuwa witness juu tangu tuanze kuishi hatujatokea. Simu yangu hautaenda naye,
Si unataka namba ya daktari? Siko kwa simu yako, upati simu yako sasa.
Hautaenda nayo, hautaenda please.
Unaenda nayo, naenda nayo.
Jesus. Jesus. Hey, hey, hey.
Hii simu utaenda nayo, hauna nguvu na unang'ang'ana. Kama unataka kutoka, toka uende. Ai, ai, ai.
Kwa nyuma.
Au simu yako ndio hii, nitakuita. Wacha ni deal huyu malaya wako Otieno, sawa?
Sitakubali hiyo. Basi nimekuja kwa upole na wewe na vierere yako hutaki kunisikiza.
Enda.
Siendi pahali. Leo sitoki hapa. Leo silali peke yangu, tutalala na wewe. Siendi.
Aje, utaniforce?
Sasa tutalala na wewe, nitakufuati popote unaenda, nitakuwa na wewe. Siendi pahali leo.
Ah. Si utoki
Sitoki.
leo, you want to confirm kama unanishinda na nguvu?
Achana na stori za nguvu sasa.
Nitakutoa tu hapa.
Sitatoka. Unaniambia sasa unataka niende wapi? Sasa nimekuja sasa kwa upole, at least unisikize.
Nimesema ulikuja ukitaka imani na nimekupea solution, na mimi niko na procedure wangu. I have my own principle as a man.
Acha
Nimekuambia enda, nitakuita na wazazi. Niko na mission that I have to complete.
Sasa acha nikuulize, hujai kosea mtu? Hujai kosea mtu?
Lakini hatujawahi kosana.
Hujai kosea mtu?
Hatujawahi kosana na wewe. So hii ikitokea tena, I want permanent solution.
Siendi.
I need permanent solution. Sawa? Sawa, naenda.
Siendi.
Please toka. Please toka. Au tabaki hapa. Wacha tuendelee na vile tulikuwa naongea na bradhangu, tupatane mawaidha, nitakuita.
Hebu sikia hata kitu simu inaimba. Prince Indah anaimba hapo. Hebu sikia Kenya anasema.
Ama fan of Indah. Hiyo ni kosa gani?
So sikia Kenya anasema hapo kwa simu. Seche moko weche mamit.
Ah.
Aki tafadhali babe.
Hebu toka. Ah, unanimalizia, unaniwestia time. We mama we toka. Uenda setani we.
Wewe nipe mic yangu wewe. Alete mic. Nipe mic yangu.
Ataenda uze.
Eh.
Au usiingie hapa. Ah, enda.
We. Naweza uweke silent tupige strike. We. Tupe hiyo namba ya huyo anaitwa Otieno.
Shetani Otieno huyo. Ni 0115.
Acha niweke hapa. Asianze
Mtu wa
kupigiwa simu akitusiwa. Aanze kwenda kusema tulimharibia jina yake online.
Nakosea na
Huyo bibi yako huyo. She need more prayers.
Sasa huyu lazima tumchore vizuri, kama vile huyu mama ametoka, huyu mama atamchanua.
Hiyo ni ukweli.
So inafaa tumchore vizuri na tuwe makinika sana.
Ile kitu tutafanya tukitoka hapa, naweza enda hata niende nione hako katoto. Si ni kweli? Nione huyo mtoto. At least tuone kama kuna kitu tunaweza msaidia nayo for now. Yeah, tukifanya hivyo I think Mungu atakuwa ametusaidia. Si ni kweli? Maybe kanaweza kuwa kanahitaji matibabu ama sasa kako sawa.
Sasa ako sawa, ameanza kucope up, anaendelea poa. Ni vile tu siku nataka ni stress up juu ameshinda kwa madawa. Unajua ukimfikia na mambo kama haya msiko sahii mama yake hayuko.
Okay. There's no problem. I think my guys, this is the best time ya kutafuta justice ya Brighton and I'm hoping tutaipata, tutajaribu kufanya tutafanya na kila kitu itakuwa sawa, si ndio guys? In case tunaweza toka hapa pia tuende polisi tuone kama tunaweza pata a certain officer, hata yule rafiki wa Frederick tunaweza jaribu tumtafute tuone kama anaweza tusaidia kwa hii mission ya kuokoa hiyo kidney ya mtoto. Maybe inaweza kuwa haijauzwa. Unajua, giving up should never be an option, my fans. Yeah, so nawaambia it is good we struggle na maybe tunaweza pata the light and the fruit of everything. So my fans, simkuwe na siku njema, kuwa na asubuhi njema, kuwa na mchana mwema. It all depend unatuachia ukiwa maeneo gani. Kwa heri la kuonana. Bye bye.